Ya Bwana na tufurahi na kushangilia. Neema hiyo, neema hiyo hiyo imene, neema hiyo hiyo, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni kwa Baba imene, neema hiyo hiyo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, Mungu ni mwema na kila wakati. Mapendo daima. Kwanza niwaone wahitimu, msimameni. Hongereni sana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kwa namna ya pekee leo ndugu zetu hawa wana TMCS ambao wanakaribia kuhitimu hapa chuoni Mwenge wanamshukuru Mungu. Na nikiwatazama wahitimu hawa najisemea moyoni, hawa watu wana furaha. Lakini sijui ni kwa nini na kama furaha hii ni kwa sababu wanamaliza chuo au ni furaha ya kusema hatimaye assignment zimekwisha. Lakini yamkini yafaa niseme ukweli mmoja. Assignments za mwekao zinaweza kuwa zimekwisha, lakini assignments za maisha ndiyo kwanza zinaanza. Wapendwa, na tatizo la assignments za maisha ni hili: hazina deadline iliyoandikwa kwenye notice board au mwalimu anayotoa, hazina course outline, wakati mwingine hazina lecturer, na mbaya zaidi, wakati mwingine hujui hata swali ni nini utakaloulizwa. Unajikuta tu umepewa tatizo, huna handout, huna PowerPoint, na huwezi kumuuliza class representative, jamani, swali la kwanza limeelewekaje? Na hiyo ndiyo maisha mnayoyaendea. Wapendwa, kwa watu wa mwambao wanasema huo ni utangulizi au bashraf. Ndugu wahitimu, tunapotafakari neno la Mungu leo, Yesu anatuambia maneno mazito sana. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na leo katika haya nataka nibaki na maneno mawili tu: mjifunze kwangu. Yesu hasemi nitazameni, hasemi nipigieni makofi, hasemi niwekeni status ya WhatsApp, ila anasema mjifunze kwangu. Ndugu zangu wahitimu, mmefika mwisho wa masomo yenu hapa chuoni, lakini hamjafika mwisho wa kujifunza. Mnaondoka kutoka katika chuo kimoja, mnaingia katika university nyingine, na university hiyo inaitwa the University of Life, chuo kikuu cha maisha. Na chuo hiki ndugu zangu hakina graduation mpaka siku utakapofunga macho yako na kukutana na muumba wako. Cheti chako kitasema umemaliza program fulani katika kipindi hiki. Transcript yako itaonyesha ulifaulu masomo gani, lakini maisha yatakuuliza, hayatakuuliza GPA yako kila siku. Maisha yatakuuliza swali hili msingi: wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani?
Hebu ujiulize swali hilo. Muulize jirani yako. Lakini la pili litakuuliza hili, unaweza kufanya nini? Muulize tena. Na swali la tatu na la mwisho, unaishi vipi na watu? Lakini nitaongezea maswali mengine kadhaa. Unapopata mamlaka, unawatendeaje wengine? Muulize tena. Lakini unapopewa fedha usimamie, unafanya nini? Na zaidi, unapokuwa peke yako na hakuna anayekuona, wewe ni nani? Wapendwa, hapo ndipo elimu yako itakapoanza kupimwa. Hili ambalo tumesema tubaki nalo, mjifunze kwangu. Shirika la UNESCO walipokuwa wanaeleza namna ambavyo elimu inapaswa kuboreshwa na kuleta maendeleo ya kudumu kwa vijana, walilenga kumsaidia kijana kiakili, la kwanza, ya pili kiubunifu, na ya tatu katika mahusiano. Na hapa wanatupa nguzo nne za elimu, the four pillars of education. Ya kwanza ni hii hapa, kujifunza kujua, learning to know. Turudie. Ya pili ni kujifunza kufanya, learning to do. Na ya tatu ni kujifunza kuwa, learning to be. Na ya mwisho ni kujifunza kuishi vizuri na wengine na ulimwengu unaotuzunguka, learning to live well with others and the rest of the world. Wapendwa, tuanze na la kwanza, learning to know. Tujifunze na tujue. Ndugu zangu wanafunzi, nanyi wahitimu, mmejifunza mengi, mmeandika pengine assignments nyingi, mmefanya presentation nyingi, mmefanya group discussions nyingi. Ingawa kwenye group discussion tunajua wakati mwingine kuna wanaofanya kazi, alafu kuna wale wengine kama mimi, anakuja mwishoni anasema jamani, niandikeni jina. Kwa ninyi nikiwatazama hakukuwa na mtegaji sana. Lakini la pili, kuna yule ambaye anakaa anasubiria kile kilicho kirahisi. My name is Jovin Mapendo. I'm member of group number 2. Let me introduce my members. Please come forward and proceed. Lakini hao wote wanapounganika kama jumuiya, graduation day mtavaa vizuri kama mlivyopendeza, mmejifunza vizuri, na elimu ni zawadi kubwa ambayo mmeipata. Lakini katika Injili ya leo Yesu anasema, nakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Je, Yesu anapinga elimu? Hapana. Anachopinga ni kiburi cha akili. Kuna hatua mbaya sana katika elimu. Ni pale mtu anapojua kitu kidogo, alafu anafikiri anajua kila kitu. Mtu amemaliza degree jana, leo hawezi kushauriwa. Anapoanza hata kuzungumza ni jambo zuri. Utamsikia tu ameanza, professionally speaking, according to my field. Na hata akifika nyumbani wakati mwingine mama yake akimwambia, kijana wangu, mvua inanyesha, chukua mwavuli, atamwambia, mom, do you have empirical evidence? Ndugu zangu wahitimu, elimu ya kweli inatufanya tutambue ukubwa wa yale tusiyoyajua.
Mtakatifu Agustino wa Hippo alitumia maisha yake kutafuta ukweli na akagundua kwamba akili ya mwanadamu inaweza kutafuta mengi, lakini moyo wa mwanadamu haupati pumzika la kweli mpaka uupate kwa Mungu. Sasa hili linalenga nini? Ndugu wenzangu wapendwa wanafunzi pamoja nanyi wahitimu, endeleeni kujifunza. Someni, jifunzeni teknolojia, jifunzeni artificial intelligence, jifunzeni kutumia data mbalimbali, jifunzeni lugha mbalimbali, jifunzeni kuandika vizuri, jifunzeni kuwasiliana, lakini zaidi jifunzeni kuelewa uchumi na jamii inayowazunguka. Na ninawaomba sana, msije mkawa watu ambao degree, diploma au cheti chako inafunga akili na kufikiri kwako. Degree yako na elimu yako sio mwisho wa elimu, ila ni ushahidi kwamba umefundishwa namna ya kuendelea kujifunza, learning to know. Na nguzo ya pili ni kujifunza kufanya, learning to do. Ndugu zangu wapendwa, mkitoka nje ya geti la chuo chenu cha Mwenge, dunia itawauliza swali moja rahisi sana: unaweza kufanya nini? Sio tu umesomea nini, unaweza kutatua tatizo? Je, unaweza kufanya kazi na watu ukashirikiana na wengine? Unaweza kutumia teknolojia? Unaweza kusimamia rasilimali? Lakini wewe mwenyewe, je, unaweza kujisimamia? Lakini unaweza kuandika ripoti inayoeleweka? Unaweza kuwahi kazini? Au lile ambalo pengine kuna mwalimu inafika sehemu mnamchukia kwa sababu akishaingia akisema nikishaingia hakuna mtu kuingia, anafunga. Alikuwa anakuandaa ili ukienda kazini wakati wa kupanchi usipate shida tena, ukaweze kuwahi kule. Lakini yule ambaye alikuwa anakupa group assignments ambazo wengi hatuzipendi, alikuwa anakufundisha namna ya kuishi na kushirikiana na wenzako, teamwork. Utakapokwenda kwenye kazi, haya mawili ni msingi sana: kufanya mapema, lakini kufanya na wengine. Wazungu wanasema ndege anayeamka mapema anakula mdudu aliye mzuri. Tujifunze kuwahi. Lakini utaulizwa swali msingi na maisha. Je, unaweza kufanya kazi bila bosi kukupigia simu mara kwa mara? Na nikitazama CV za watu wanaoomba kazi, unakuta wameandika kipengele fulani hivi, I can work with minimum supervision. Lakini huyo ukimwacha mwenyewe, dakika mbili anachati WhatsApp, dakika mbili amepotea, amesneak out. Lakini ndio yule anaandika I can work under minimum supervision. Kile unachokiandika uweze kukiishi. Wapendwa, kuna watu wameelimika sana na ninyi mnaingia kwenye kundi hilo, lakini ukimwambia afanye jambo anasema sijaelekezwa. Tatizo likitokea anasema sikuwepo. Mradi au project fulani ikifeli anasema hili ni swala la utawala. Kukiwa na shida kwenye taarifa atasema ni mfumo. Fedha ikipotea pengine atasingizia ni mhasibu. Kila kitu anapeleka kwa mwingine. Ndugu zangu wahitimu, elimu lazima ikufanye kuwa problem solver. Be a problem solver. Kauli hii wanaitumia sana mainjinia. Mainjinia sehemu kubwa ya maisha yao wanasema wao ni kutatua changamoto. Wapendwa ninyi wanafunzi pamoja na wahitimu, ni waase, usitafute kuhamisha tatizo, kuwa mtatuzi wa tatizo. Be a problem solver. Turudie.
Sasa hiyo umeniambia mimi, jiambie wewe mwenyewe sasa. Jiguse hivi, jiambie niwe mtatuzi wa matatizo. Lakini Kristo anatuambia leo, jitieni nira yangu. Nira ni chombo alichofungwa ng'ombe au maksai wale wakati wakienda kwenye kazi. Lakini kazi yake ilikuwa ni nini? Kwanza lilibeba maana mbili: utaratibu na amri za Mungu. Alafu katika mazingira ya kawaida ya kilimo na ufugaji ni ile ambayo anafungwa maksai, wale ng'ombe wawili wanaolima, unamfunga huyu pamoja na huyu. Yesu anasema jifungeni nira yangu, tukae pamoja na yeye. Lengo lake ni atupe uelekeo, lakini atupe focus. Wapendwa, nira hii ambayo inaashiria chombo cha kazi na mtu au mnyama anayekwenda katika kazi, leo hii sisi katika chuo hiki inatukumbusha nini? Inatukumbusha kwamba Yesu hakutuita katika maisha ya uvivu, alituita katika kuwajibika. Ndio maana hata wanafunzi wake wote, tazame Petro, watazame wale wanafunzi wengine wote, aliwaita wakiwa kwenye kazi na anawapa kazi wakafanye kazi. Lakini mtazame Paulo, licha ya kwamba aliitwa, lakini pia Paulo anajitambulisha kama mfuma mahema, the tent maker. Anahubiri Injili, alafu anafanya kazi za mikono. Hapo ndipo imani yetu kama wana TMCS na Wakatoliki itakapopimwa. Pengine mmekaa hapa mkisali, mkiimba na kumsifu Mungu katika kanisa hili. Mmehudhuria misa mara nyingi, mmeomba na mmefanya novena, na hata wengine mlikuwa mstari wa mbele katika misa. Lakini je, maisha nje ya chuo yatakuwaje? Mtihani wa Ukristo ni tofauti kidogo. Ukiwa kwenye kazi kama Mkristo, mkubwa wako au bosi wako akakwambia chezesha hizi figa tupate kitu kidogo cha kuishi, wewe kama mhitimu wa Kikristo, Mkatoliki kutoka Mwenge University, utafanya nini? Lakini ukafika kazini na ukaambiwa huu ndio utaratibu wetu hapa, kila mtu pengine ana asilimia yake kwenye hii kazi. Je, wewe kama mhitimu na mwanachuo wa Mwenge Catholic University utafanya nini? Lakini unapopata nafasi ya kumpendelea ndugu yako ambaye hana sifa ya kukaa kwenye hiyo kazi anayoomba pengine, utafanya nini? Lakini ikatokea ukafanya kazi na mwanafunzi au na mtu maskini ambaye hawezi kukupatia chochote kitu, utamtendeaje? Lakini ukapanda cheo, utawatendeaje wale wa chini yako? Wapendwa wanafamilia ya Mungu, dunia ya leo haihitaji tu Wakatoliki wanaojua kusali rozari. Haihitaji tu Mkatoliki anayejua kuimba vizuri. Dunia inahitaji wataalamu wa Kikatoliki ambao maamuzi yao yanamfunua na kumdhihirisha Kristo. Watu wakikuona katika utendaji wako wajue wewe ni Mkristo kabla hawajaambiwa kuwa huyu bosi wetu ni Mkristo. Waone katika uaminifu wako, waone katika kazi yako, waone katika namna utakavyotunza muda, waone katika namna unavyosimamia fedha na vitu ulivyopewa, lakini waone katika namna utakavyowatendea walio chini yako.
Hiyo ndiyo kujifunza na kufanya, learning to do. Ya tatu, learning to be, jifunze uwe. Mtakatifu Paulo leo anatuambia ninyi hamfuati mwili bali roho. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati ya mwili. Ndugu zangu wanafunzi na wahitimu, mnapotoka hapa chuoni, dunia itaanza kuwapa tafsiri nyingine au definitions nyingine. Kazi yako itataka kukutambulisha. Mshahara wako utataka kukutambulisha. Lakini simu yako itataka kukutambulisha. Na ukinunua gari, gari lako litataka kukutambulisha. Pengine kama una account Instagram au TikTok, zitajaribu kueleza mafanikio ni nini. Lakini kuna msukumo au pressure nyingine utakazokutana nazo. Pengine classmate wako baada ya miezi 6 anaweka picha na anaandika new beginnings. Huelewi new beginnings ni nini, lakini picha iko airport. Mwingine anaandika God did, Mungu amefanya. Pembeni kuna gari jipya, na pengine mwingine akaandika forever begins today. Ameoa au ameolewa. Na wewe pengine ukawa nyumbani, iwe ni Moshi, iwe ni Arusha, iwe ni Hedaru. Hongereni pia mna expand, naona mmefungua campus mpya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na wewe pengine uko nyumbani na ukitazama wenzako mafanikio yanasonga mbele, lakini wewe uko na mama yako nyumbani anakuambia, mwanangu, wale kuku na wale mbuzi hawajafunguliwa. Hivi utajisikiaje? Unaanza kujiuliza, kwani Mungu mimi nilimkosea nini? Ndugu zangu, msipime maisha yenu na maisha ya wengine. Hilo la msingi sana. Leo mnahitimu pamoja, lakini hamtaishi maisha yanayofanana. Na ukitaka kuelewa hili, fanyeni hivi. Fanya hivi. Hivyo vidole vimelingana? Viko tofauti, si ndio? Ndivyo maisha yatakavyowatendea wakati mwingine. Kuna atakayekuwa mrefu kidogo, kuna atakayekuwa mrefu wa wastani, kuna atakayekuwa mrefu zaidi, kuna atakayekuwa mfupi kiasi, kuna atakayekuwa mnene na mfupi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukikunja, hebu rudia tena hivi. Kunja. Kunja kabisa kama ngumi. Hebu vitazame vile vidole. Vimelingana au vimepishana? Hapo ndiko elimu na ubinadamu utakapotulinganisha na ukatoliki wako na imani yako. Lakini kwenye kupanangana kwenye maisha mambo yatatofautiana kidogo, lakini usikate tamaa. Wapendwa, maisha hayatafanana. Mmoja atapata kazi pengine baada ya kuondoka hapa, au pengine amekwisha kuitwa kazini. Mmoja atapata, mwingine atasubiri mwaka mmoja. Mmoja ataanza biashara na kufanikiwa, mmoja ataoa na kuolewa, mwingine atasubiri kwa kitambo kidogo. Lakini mwingine anaweza akaitwa pengine kwenye maisha ya utawa kama masista hapo, au ndugu zetu wa Kapuchini, au ya upadre. Mmoja atakuwa meneja akiwa kijana, lakini pengine mwingine akaanzia chini kabisa. Moja ya jambo kubwa linalotunyima furaha, ndugu zangu wahitimu, ni kujilinganisha. Fanya sehemu yako, kuwa nashirikiana na neema ya Mungu kadiri atakavyokutendea, na kamwe usitumie kipimo cha mwenzako au mafanikio yako Kupima uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Lakini kubwa zaidi, Yesu leo anatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wapendwa, tunapofurahia siku hii ya mahafali ya kidini, kuna mizigo ambayo pengine huwezi kuiona baada ya kutoka hapa. Kitaja machache, inaweza ikawa kukosa kazi, unemployment, kukosa ajira. Kazi zipo tu, kazi ni wewe utajiamulia. Lakini inaweza ikawa kukataliwa, rejection. Inaweza ikawa nguvu au msukumo, pressure ya familia na ndugu zako. Inaweza ikawa madeni au upweke, mahusiano yaliyovunjika, na hasa katika kipindi hiki mnapoagana, pengine yule rafiki yako yule ndio mara ya mwisho, kwa heri ya na mnaweza msikutane tena huku duniani. Lakini inaweza ikawa kukosa kazi uliyoitegemea. Ndugu zangu, kazi yako ni kile kitu unachofanya. Lakini kazi yako si jumla ya wewe ni nani. Haitoi muktasari wewe ni nani. Hata ukipata mshahara si kipimo cha thamani yako mbele ya Mungu. Iwe ni nafasi, ila wewe ni mtoto wa Mungu. Hilo tu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Linda maisha yako ya kiroho. Utakapotoka hapa, pengine utatawanyika sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, tukaja Arusha, mkaenda Dodoma, Zanzibar au hata nje ya Tanzania. Daima tafuta parokia. Usiseme mimi nilikuwa TMCS nilipokuwa chuoni Mwenge. Swali ni hili, sasa uko wapi? Usigraduate leo TMCS alafu ukagraduate na kwenda kanisani, au kwa sababu wenzako walikuwa wanakukumbusha, lakini au viongozi walikuwa wanakukumbushia kwenye magrupu ya WhatsApp, kesho tuna misa saa fulani na fulani. Ila utakapokwenda duniani hakuna atakayekukumbusha hayo. Lazima uwajibike kwenye maisha yako ya kiroho. Sali, nenda misa, ungama, pokea Ekaristi, tafuta mshauri wa kiroho, linda moyo wako. Na hayo ndio yanayobeba ile nguzo ya tatu, learning to be. Wapendwa, nguzo ya nne na ya mwisho ni kujifunza ili uweze kuishi vizuri na watu wengine na ulimwengu unaokuzunguka. Moja ya elimu kubwa ambayo ndugu zetu hawa watakuwa wamepata hapa haipo kwenye ile transcript yako, ila mmejifunza kuishi na watu, watu wa makabila mbalimbali, watu wa hulka tofauti, watu wenye mihemko ya tofauti, watu wa kila aina. Kuna watu pengine walikuwa rahisi, kuna wengine ilikuwa wagumu. Na hawa wote Mungu amewaweka katika maisha yako kwa ajili ya kukutakatifuza. Wapendwa, mtakapokwenda katika ulimwengu, hauwezi kuongoza kama hauwezi kusikiliza. Hautaweza kuongoza kama hautaweza kusikiliza.
Hautaweza kujenga ndoa kama huwezi kuomba msamaha. Huwezi kutengeneza watu wa kufanya nao kazi, lazima uwe wewe, lakini kama wewe kila wakati unataka uwe sahihi, hutaki kukosea. Huwezi kuwa kiongozi mzuri kama unawadharau walio chini yako. Huwezi kuitumikia jamii ambayo moyo wako unaidharau. Mtakatifu Yohane Chrysostom anatafakari mwaliko huu wa Kristo, jifungeni nira yangu, akisema Kristo anatuonyesha kwamba hatupaswi kuiogopa nira yake. Na kwa nini hatupaswi kuiogopa? Ni kwa sababu hatuibebi peke yetu, tunaibeba na Kristo. Mtunzi mmoja wa wimbo alisema, tembea na Yesu. Tembea na Yesu, tembea barabarani, kwa kazi yako hata chuoni. Kwa hiyo anasema tunaibeba na Yesu na tunatembea naye. Wapendwa, niwaombe ndugu zangu wahitimu na ninyi mlioko hapa mfanye haya yafuatayo. Kwanza, jenga network na watu. Be connected. Kuna watu hata wakimaliza chuo na kwenye magrupu ya WhatsApp ya nini, ana left quote. Alafu ukienda huko yakikupiga unaanza kutafuta hivi wale classmates wako wapi? Be connected. Kama ambavyo mlifanya kwa pamoja, fanyeni kwa pamoja tena na tena na tena. Tafuteni connection nzuri, lakini usisahau kujijenga katika tabia yako. Ukikutana na mtu mkubwa mheshimu. Ukikutana na mdogo mheshimu na usimdharau. Lakini ukipata nafasi mahali, mkumbuke na mwenzako uliyesoma naye na uliyekutana naye. Don't be selfish. Yaani kuna mtu mchoyo anataka aendelee mwenyewe. Kuna mtu hataki kushirikia, kumsaidia mwingine. Umekaa na marafiki zako, ukipata jambo wa connect na wenzako bila upendeleo, lakini kwa nia njema. Kwenye familia ukiendelea, wavute na wenzako. Sasa ina maana gani wewe kwenye familia ni wewe tu uliyeendelea? Nilikaa sehemu fulani katika mkoa fulani, wao wana kamsemo kao. Anasema akimsaidia mwenzake atapata, atajenga, atamdharau. Hello? Sisi iwe tofauti. Wavute wengine, wasaidie wengine. Utakapopata kazi, usibadilishe namba ya simu. Ukipata maisha, endelea kuunganika na wenzako. Na hili naomba niwaambie wanafunzi na ninyi ndugu zangu wahitimu, kuwa na namba moja nayo ni sehemu ya ukomavu na kukua kitaaluma na kiutu. Sasa unakuwa na laini 10. Tutakutafuta na ipi? Nikipiga, mtu akipiga mara moja anaachana na wewe. Kuwa na laini moja. Moja inatosha.
Na niongezee mambo mengine mawili. Sasa hivi kuna mtu unaweza kukuta unamaliza mwaka wa tatu au wa pili au wa kwanza, na kila unapoenda, unajua nimekaa chuoni, kwa hiyo naona wanafunzi wanavyofanya. Anaenda kusaini bumu maskini, sahihi amekosea. For all this time kweli. Sahihi tu. Ukiandika hivi kesho imebadilika. Embo jifunzeni. Lakini majina, kuwa na majina yanayoendana kwenye vyeti vyako, hakikisha. Ikifika wakati wa kustaafu au wakati kuna jambo fulani linahitajika, jina hili huku unaitwa Anna Peter John, huku Kadada Anna Peter. Ukija chuoni Anna John Peter. Baadaye utasumbuka, utasumbuka, utasumbuka. Be consistent. Nenda hakikisha vyeti vyako. Cheti cha ubatizo kimetofautiana, cheti cha form 4 kimetofautiana, kila sehemu umeweka affidavit. Hebu tengeneza vizuri, hakikisha una mtiririko wa majina. Wakati nikiwa chuoni, walikuwa na group walikuwa wameandika maneno haya, TMCS Family Forever, alafu akasema kauli yao TMCS Mapendo. Lakini kwenye grupu hilo ikatokea baada ya miezi kadhaa, mtu akaandika, habari zenu ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Natafuta nafasi yoyote hata ya kujitolea. Akapigwa blue tick 84, replies 2 na moja pole sana. Ndugu zangu, hiyo sio network. Sio network mliotengeneza kama TMCS. Network ya kweli ni pale unapoinua, tunapoinuana, ukipata nafasi na kuwasaidia wengine. Ukiwa manager, kuwa mentor wa wale walioko chini yako. Mungu akikubariki, mlipie au msaidie na mwenzako uliyemwacha hapa, pengine alikuwa ana struggle na ada. Ukiwa na taarifa ya kazi mahali fulani, share with your group members. Share. Wewe unasema najaza mwenyewe, alafu kumbe na wao wanayo, mnaenda mnakutana kwenye interview. Ukarimu ni dawa. Ukarimu ni hulka ya kimungu. Usione mafanikio ya mwenzako kama tishio. Ah, yule akinipita. Na wakati mwingine kwenye kazi mkifika, mtakutana na mambo mengi ya vioja vya aina hiyo. Yule amenipita, huyu amewahi kufanya hiki, amefanya hiki. Furahia mafanikio ya mwenzako. Katika anga hili na dunia tunayoishi, nafasi inamtosha kila mmoja ya kufanikiwa. Hilo la muhimu sana. Nafasi inamtosha kila mmoja kufanikiwa. Be happy when others succeed. Na hiyo ndiyo ile nguzo ya nne, learning to live together, to live well with the others. Maana yake ni kujenga ushirika. Na zaidi, jifunze kuishi na ulimwengu unaokuzunguka. Wapendwa, dunia leo inakabiliwa na changamoto nyingi. Mabadiliko ya tabia nchi, pengine uhaba wa maji, uharibifu wa mazingira, mabadiliko ya teknolojia, ukosefu wa ajira, migogoro mbalimbali. Tofauti kubwa kati ya mwenye nacho na asiye nacho. Pengine mkiwa hapa mtakuwa na nafasi nzuri. Mungu atakukabidhi dunia hii. Elimu yako lazima ikufanye uwe mtunzaji bora wa uumbaji. Usitafute maendeleo yanayoharibu maisha ya wengine. Usitafute kupanda kwa kuwakanyaga na kuwaumiza wengine.
Usitafute faida inayoharibu mazingira yetu. Usitumie akili yako kutengeneza mifumo itakayowanyanyasa maskini na wanyonge. Elimu yako uliyoipata katika chuo hiki ikusaidie kujiuliza swali lifuatalo. Je, kile ninachofanya kinalenga maslahi mapana ya ulimwengu wetu? The common good. Je, kinaheshimu utu wa mwanadamu? Lakini la tatu, je, kinatunza uumbaji wa Mungu? Hayo maswali matatu ni msingi sana. Niwaombe mnisikilize kwa dakika mbili tu hivi. Baada ya muda mfupi, hawa ndugu zetu wahitimu wataondoka hapa chuoni. Mtaondoka Mwenge, mtapaki mabegi yenu, vyumba mtaviacha, lakini corridors zitaendelea kuwepo. Wanafunzi wengine watakuja, majina mengine yataandikwa. TMCS pengine itapata viongozi wengine, na polepole chuo cha Mwenge itakuwa ni kumbukumbu kwako. Niwaombe jambo moja, msiruhusu kamwe kile Mungu alichojenga ndani yenu mkiwa hapa kibaki kuwa kumbukumbu. Tarudia, ndugu zangu wahitimu, baada ya kukaa hapa kwa pengine mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu na zaidi, msiruhusu kile Mungu alichojenga ndani yenu kibaki kuwa kumbukumbu. Mlikuja hapa kama wanafunzi, mnaondoka kama watumishi. Mlikuja kutafuta maarifa, ondokeni mkitafuta busara. Mlikuja mkijiuliza swali hili, nitapata kazi gani? Sasa anzeni kujiuliza, maisha yangu yataacha mchango gani kwa jamii? Ndugu zangu wahitimu, nje ya geti maisha hayatawapigia makofi kila siku. Kuna siku mtakataliwa, kuna siku mtaanguka, kuna siku mtakosea, kuna siku mtapiga simu nyumbani na kusema pengine mambo hayajawa sawa. Kuna siku utaomba na kusali na utaona kama Mungu yuko kimya. Siku hiyo kumbuka injili ya leo, Yesu anaposema, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu. Nira bado itakuwepo na kazi bado ipo, mapambano bado yatakuwepo. Tulipokuwa primary tulikuwa tunaimba aluta aluta, mapambano mapambano. Ndugu zangu, yanaendelea, majukumu yapo, lakini tofauti yako na wengine ni nini? Hautembei peke yako. Unapopata kazi, nenda na Kristo. Unapokosa kazi, nenda na Kristo. Unapofanikiwa, nenda na Kristo. Unaposhindwa, mwambie Kristo, ninyanyue tena. Ukipata cheo, nenda na tembea na Kristo. Ukipoteza ulichokitegemea, mwambie Kristo, bado niko na wewe. Maisha yakikutengeneza, Nenda na Kristo. Lakini maisha hata yakibadilisha mipango na namna ulivyofikiri, bado tembea na Kristo. Ndugu zangu wahitimu na wanafunzi, yale mambo manne: jifunzeni kujua, lakini mbaki wanyenyekevu. Turudie, tujifunze kujua. Sasa jiambie wewe mwenyewe, nijifunze kujua lakini nibaki mnyenyekevu. Nijifunze kufanya lakini nifanye yaliyo mema. Jifunzeni kuwa, learning to be, lakini mjue kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Na la mwisho, jifunzeni kuishi na wengine na mjenge madaraja na sio kuta. Jifunzeni kuishi vizuri na uumbaji na muache dunia iliyo bora kuliko mlivyoikuta. Kamwe msiache kujifunza kwa Kristo. Nendeni kwake. Leo Mwenge University itawaaga, wana TMCS watawaaga, lakini Kristo hawaagi. Kristo anawaambia, jitieni nira yangu, twendeni mtaani. Wapendwa, tunapowapongeza wahitimu, it's a farewell. Tunawaambia nendeni. Nendeni ulimwenguni, nendeni popote pale. Lakini popote mtakapokwenda, kwa njia yako watu wakutane na Kristo. Na misa tutakapomaliza tutawaambia nendeni na amani. Mlilolishuhudia hapa mlipeleke kule. Nendeni na amani. Sala wale wahitimu simameni, alafu sisi ndio tutawaimbia. Hebu simameni wahitimu. Haya sasa. Kinanda yuko wapi? Amepotea. Haya, tunawapigia na makofi. Nendeni na amani, nendeni na amani. Nendeni na amani, nendeni na amani, nendeni na amani, nendeni na amani, nendeni na amani. Yatangaze mliyosikia katika masomo na Injili. Yatangaze mliyosikia katika masomo na Injili. Mkiwa mmesimama hivyo na popote mtakapokwenda, Roho Mtakatifu awaongoze muishi katika lililo la Roho, na Mungu aliyowafikisha hapa awatangulie katika maisha yanayowasubiri. Hongereni sana, tunawatakia safari njema, tunawatakia maisha mema ya mafanikio, lakini msisahau kamwe, mjifunze kwa Kristo, na tuwaambie kwa pamoja, mjifunze kwa Kristo mkawe baraka. Hongereni sana na Mungu awabariki.
Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,